Ninapomwangalia Tundu Lissu ambaye mimi ninamfahamu, ninapomwangalia Tundu Lissu ambaye ninamfahamu kwa zaidi ya miaka 15 na nimefanya naye kazi bungeni ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote tukiwa ni shadow ministers, yani mawaziri vivuli katika baraza kivuli, baraza la mawaziri kivuli katika kambi rasmi ya upinzani bungeni, wakati huo nikiwa mbunge kipindi cha mwaka 2010 na 15. Tundu Lissu yule sio Tundu Lissu huyu wa leo. Leo tuna Tundu Lissu ambaye anashiriki kupinga mambo na misingi ambayo naweza kusema yeye ni muasisi wa misingi hiyo. Tulikuwa tunasema sio sahihi madini yetu kuwanufaisha zaidi wazungu au wageni kuliko kulinufaisha taifa letu. Tulikuwa tunazungumza. Tumefanya mikutano mbalimbali ya hadhara na mikutano kwenye forum mbalimbali hapa nchini na kwenye vikao vya kambi rasmi ya upinzani bungeni. Sawa sawa. Lissu akifundisha na akitufundisha sisi wadogo zake. Mimi kwa Lissu ni mdogo kiumri. Lissu amenifundisha mimi kwamba lazima tupigane rasilimali zetu ziweze kutunufaisha. Tanzania serikali ipate kodi ya kutosha inayoendana na rasilimali tulizonazo, ipitiwe mikataba ya madini na mingine ivunjwe. Lakini rais alipoanza kuvunja mikataba, rais alipoanza kuzuia makinikia, Lissu amepiga kelele, anasema hapana, rais unakosea, unafukuza wawekezaji, unawaonea. Lissu amegeuka kuwa mtetezi wa watu wanaotupora rasilimali zetu. Huu ni ufedhuli, huu ni ufisadi wa kifikra. Haya ni matumizi mabaya ya elimu au taaluma tulizopatiwa na serikali yetu. Ninaamini Lissu anaweza kuwa miongoni mwa watu waliosoma kwa mkopo au alisoma bure pengine miaka hiyo, lakini amegeuka kuwa sasa kibaraka wa watu ambao kwa muda mrefu amekuwa anapiga kelele kwamba pengine ni majizi, ni watu wa ajabu wanatuibia. Leo amekuwa mtetezi wake. Jambo hili lazima ifike mahala wa Tanzania tuseme hapana. Takupa mfano mmoja hapa. Ninayo ripoti hii. Hii ripoti inaitwa ni A Golden Opportunity, Justice and Respect in Mining. Na kwa chini kabisa inasema how Tanzania is failing to benefit from gold mining. Mwandishi au watafiti wa ripoti hii ni watu gani? Kuna mtu mmoja anaitwa Mark Curtis na Tundu Antipas Lissu. Ukizama kwenye taarifa hii ambayo imeandikwa na Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye amekuwa ni main criticizer, main opposer wa hatua zinazochukuliwa na Rais Magufuli, anakiri kwenye ripoti yake kwamba sekta hii imeatamiwa na haya makampuni ya kigeni, halafu wenye rasilimali hizi kwa maana ya wazawa au Watanzania, ukiangalia wanachonufaika nacho ni kidogo sana. Na taarifa inaeleza hali ya ulipaji kodi, hali ya mapato tokanayo na sekta ya madini, mchango wake kwenye masuala ya kodi umekuwa ni kidogo sana. Wanazungumza kina Tundu Lissu. Rais Magufuli amekuwa msikivu dhidi ya fikra hata za wapinzani ambazo tu imradi amejiridhisha kwamba mawazo haya yanayotolewa yana manufaa makubwa kwa taifa letu, na hivyo tukiyachukua tukiyafanyia kazi yatatusaidia kuweza kukuza uchumi wa taifa. Na ndiyo maana rais huyu akaingia mwaka 2015 amefanya marekebisho makubwa sana na kutungwa kwa sheria mbalimbali za kuhakikisha kwamba sekta ya madini inatunufaisha wa Tanzania. Sasa mtu kama Tundu Lissu leo hii amegeuka kuwa mpinzani mkuu wa sera za Rais Magufuli ambaye kwa dhamira kabisa, kwa macho ya damu na nyama na katika hata ulimwengu wa roho, na hata viongozi wa dini wanaona kabisa kwamba rais huyu anataka kuona taifa hili linakwenda mahala fulani. Malcolm X aliwahi kusema, "History is a people's memory. Without memory, man is demoted to the lowest animal." Kwamba historia inapaswa kuwa kumbukumbu ya mwanadamu katika maisha yake, na kama mwanadamu huyo hawezi akaishi kadiri ya historia ilivyo kiuhalisia, Anaweza akadharauliwa na kufananishwa sawa sawa na mnyama mdogo asiyekuwa na thamani katika uhai na maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni. Huyo ni Malcolm X ambaye alikuwa ni mtetezi wa haki za watu weusi kule nchini Marekani. Sasa nataka kusema nini? Watanzania tunapaswa kuishi kadiri ya historia ya nchi yetu. Hawa wapinzani ndio tulikuwa tunazungumza kwamba nchi yetu inaibiwa madini, si ndio? Na Tundu Lissu akiwa mstari wa mbele. Lakini leo Tundu Lissu amegeuka zile fikra na sera alizokuwa anazipandikiza baada ya Magufuli kufanyia kazi fikra za wapinzani ambazo tulikuwa nazo, na mimi nikiwepo wakati huo nikiwa mpinzani. Na nasema nilikuwa mpinzani, tulikuwa tunakaa kwenye vikao tunasema tunataka serikali izuie makinikia kutokwenda nje. Mfano swala makinikia tulikuwa tunazungumza na Lissu alizungumza, na Lissu alikuwa anasema na alikuwa anatufundisha sisi makini. Wale wanaosema kwamba wanachukua mchanga wetu, wanasema wanakwenda kufanya uchunguzi kule nje au wanakwenda kuchenjua madini, alafu kwamba ndio baadaye watafanya tathmini tumepata kiasi gani. Alikuwa anasema tusiruhusu mambo hayo. Magufuli amekuja amezuia, amefanyia kazi swala hilo. Leo wanasema kwamba eti anawanyanyasa wawekezaji. Hivi huyu mtu ni mwenda wazimu au sio mwenda wazimu? Wanasema kwamba Rais Magufuli amejikita kwenye maendeleo ya vitu, na wanaposema vitu wanamaanisha labda Rais Magufuli ananunua ndege kwa ajili ya shirika letu la ndege la ATCL. Wanasema na kwamba anajenga flyovers kwamba ni vitu. Wanasema Rais Magufuli anajenga vituo vya afya kwamba ni vitu ambavyo sio maendeleo ya watu. Wanasema Rais Magufuli anajenga barabara kwamba sio maendeleo ya watu, ni maendeleo ya vitu. Unajua, naomba niseme huu ni ujinga wa kiwango cha juu. Sasa mtu anaposema kwamba kujenga hospitali maendeleo ya vitu, na wakati watu ndio ambao tunakwenda kunufaika na hizo huduma, huyu mtu ana akili sawa sawa kwenye kichwa chake? Nikiangalia kwenye rekodi za bunge za kwangu na hata wapinzani wengine, tulikuwa tunakaa kwenye baraza kivuli, tunashauriana nini tunakwenda kusema. Moja ya ajenda ilikuwa inazungumzwa ni kwamba serikali inunue ndege kwa ajili ya shirika la ndege la ATCL. Lakini leo Rais Magufuli anakuja ananunua ndege 11 ikiwemo Dreamliner, zinaingiza pesa. Leo wanapinga. Au sio ufedhuli ndugu yangu? Lakini shirika la ndege linakwenda kuimarisha sekta ya utalii hapa nchini. Leo ukienda kwa mfano KQ pale Kenya, unaposhuka Jomo Kenyatta International Airport unakutana na ndege za shirika la ndege la Kenya. Ziko nyingi pale. Wanaruka wanakwenda Marekani, wanaruka wanakwenda Dubai, wanaruka wanakwenda Hong Kong, huko China, wanaruka wanakwenda Beijing, wanaruka wanakwenda London Uingereza kule Heathrow, wanakwenda Berlin na kadhalika. Wakienda kule na kwenye ndege zao wameandika kwamba karibu Kenya uone mlima Kilimanjaro. Hivi mlima Kilimanjaro uko Kenya? Mlima Kilimanjaro uko kwetu. Sasa tafsiri yake ni nini? Wanaitangazia dunia kwamba mlima Kilimanjaro uko kwao kupitia ndege zao. Kwa hiyo mzungu anatoka anakuja Kenya, anajua atauona mlima Kilimanjaro. Kumbe akifika Kenya hawezi kuona mlima Kilimanjaro, hawezi kwenda kuupanda. Inabidi azunguke mpaka Namanga kule wilaya ya Longido, Arusha, aje apite Arusha aje mpaka Kilimanjaro ndio nakauone mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo wakifika Kenya wanalala kwenye hoteli kule. Hoteli za Kenya zinatengeneza pesa, alafu hoteli zinalipa kodi kwa serikali ya Kenya. Kenya wananufaika zaidi kwa kutumia mlima wetu. Rais Magufuli ameona, ngoja tununue ndege zetu ziruke katika kona mbalimbali za ulimwengu, zibebe watalii, ziwalete moja kwa moja hapa nchini. Watalii waende wakauone mlima Kilimanjaro ambao ndio mlima mrefu kuliko yote Afrika. Waende wakatembelee hifadhi za Gombe kule Kigoma, waende wakatembelee Serengeti kule mkoa wa Mara, waende wakatembelee Tarangire huko Manyara na Arusha, waende wakatembelee Mikumi huko Morogoro, Udzungwa huko Iringa na kadhalika na kadhalika. Hoteli zetu zipate wateja, alafu mwisho wa siku watalipa hoteli levy, watalipa service levy na kadhalika. Serikali inatengeneza mapato kutokana na sekta ya utalii, na sekta ya utalii inakuzwa kutokana na uwepo wa ndege. Serikali ikipata pesa, hizo pesa inazipeleka wapi? Inazipeleka kwenye maendeleo ya vitu, vitu ambavyo vinarahisisha maisha na ustawi wa wananchi. Tunajenga barabara za lami ambayo wanasema ni maendeleo ya vitu. Hizo barabara za lami, sehemu ambayo pengine ungetumia masaa 5 unakwenda kutumia lisali moja. Hayo sio maendeleo ya watu, ni maendeleo ya watu. Anajenga reli ya kimataifa SGR, reli ya kimataifa Standard Gauge Railway. Hivi mtu anaposema kwamba ni maendeleo ya vitu sio maendeleo ya watu, wakati anajua hakuna maendeleo ya watu pasipo kutegemea vitu. Kwa hiyo hawa wanaozungumza kwamba Ni maendeleo ya vitu kwa sababu Rais Magufuli amejikita kwenye kufanya hivyo, wamechanganyikiwa na wamevurugwa. Tumekuwa na upinzani ambao sasa sio credible, yani sio upinzani ambao ni sahihi, ni upinzani wa kipumbavu. Wanasema leo tunataka reli, reli inajengwa, wanakataa. Wanasema leo tunataka vituo vya afya, tunataka zahanati, tunataka hospitali za wilaya nzuri, mambo hayo yanafanyiwa kazi, wanasema hapana, tunakataa. Wanasema tunataka ndege, wanakataa. Leo wapinzani wanashindwa kuzungumza ufisadi, imebaki ni vitu vya kutengeneza. Imefika mahali mpaka wanakuja kutuambia habari za ushoga. Kuna mwanaume katika taifa hili mwenye akili timamu ambaye anataka kuona mwanaume mwenzake akiolewa na kuweza kuingiliwa kinyume cha maumbile. Kwanza, mila na desturi zetu zinakataza na kuzuia mambo haya. Tundu Lissu amekuwa ni wakala wa mtandao wa mashoga duniani, wa wasagaji duniani. Lazima tuseme, kwa sababu ni upumbavu. This is against our traditions. Alikuwa anahojiwa na kituo cha televisheni cha BBC kule London katika kipindi cha Hard Talk. Katika kipindi hicho cha Hard Talk cha mwaka jana, mwandishi huyo au mtangazaji huyo wa kituo hicho Bwana Stephen alimuuliza Tundu Lissu, unasema kwamba ukiingia madarakani utazifutilia mbali sheria zote ambazo zinaruhusu, ambazo zinakataza masuala ya ushoga katika nchi yako. Tundu Lissu akasema sio kazi ya serikali kuingia kwenye vyumba vya Watanzania ili kusudi kuweza kujua kwamba watu wanafanya nini, yaani mwanaume na mwanaume wanafanya nini, kwamba sio kazi ya serikali, sio wajibu wake. Lakini Tundu Lissu anajua na amesoma sheria, huyu ni mwanasheria nguri. Ukisoma Penal Code, yaani kanuni ya adhabu, kifungu cha 154 cha sheria hiyo ya kanuni ya adhabu, fikiri sura ya 16, imeeleza bayana kwamba ni kosa la jinai, narudia nasisitiza, ni kosa la jinai mtu kumwingilia mwenzake kinyume cha maumbile, na mtu atakayethibitika atakuwa ametenda kosa la jinai na atahukumiwa au atapata adhabu ya kifungo kisichopungua miaka 30. Sasa Lissu anapotuambia leo kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania eti kwamba imeruhusu vitendo vya kishoga, wanaume na wanaume kuingiliana kinyume cha maumbile, au wanawake na wanawake kuingiliana kiume cha maumbile, kusagana au mambo ya ushoga, kwamba ni swala la faragha, ni tafsiri potofu na tafsiri za kipumbavu. Ninahisi kabisa na ninaona kwamba Tundu Lissu kwa kutuletea sera za ushoga katika nchi hii, kutaka wanaume na wanaume tuweze kuoana, anakwenda kinyume na mila na desturi zetu wa Afrika, anakwenda kinyume na maadili ya Mwafrika, anakwenda kinyume na maadili ya Mtanzania, na anapaswa kupuuzwa na anapaswa kulaniwa na mtu yeyote mwenye akili zake timamu. Tunataka barabara, tunataka maji safi, tunataka shule safi, tunataka hospitali, tunataka ukuaji wa uchumi. Ukuaji wa uchumi hauwezi ukakuzwa na vitendo vya ushoga ambavyo Tundu Lissu anataka kutuletea, bali ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu na vitu kwa mustakabali wa taifa hili utaletwa na sera safi, utaletwa na viongozi shupavu wenye hofu ya Mungu na ambao wamejitoa kwa ajili ya kupigania Uafrika wetu, kusimamia rasilimali zetu ziweze kuwanufaisha Watanzania, rasilimali zetu ziweze kuingiza kipato ambacho kitachagiza maendeleo ya watu na vitu. Mambo ya ushoga ni mambo ya kishamba, ni mambo ya kipumbavu. Hawa ni wasanii, hawa ni sawasawa na matapeli wa kisiasa. Nasema wanisikilize Watanzania, Watanzania mnisikilize. Hawa ni matapeli wa kisiasa, wanayo ajenda ya kutaka kupora rasilimali za nchi hii kwa manufaa yao. Hawa wanapiga kelele wote hawa, akina Zitto Kabwe, akina Tundu Lissu, akina Freeman Mbowe, wanajifanya wana uchungu. Hamna lolote hawa, changa la macho. Naomba nikwambie, nisikilizeni kwa makini na naomba mniangalie machoni napozungumza, sipepesi. Hivi umewahi kuona Chadema licha kwamba wamekuwa na ruzuku ambayo ni takriban au zaidi ya shilingi milioni 300 kila mwezi? Hivi hali ya ofisi yao ya makao makuu ya Chadema pale ikoje?
Kama wameacha kuweza kujijengea ofisi ambayo ni nzuri na tena jengo jingine pale wamepanga, watakuwa na uchungu waende wakachimbe kisima cha maji cha Mtanzania huyo, kama ofisi tu hawataki kufanya. Lakini tumesikia wamejitokeza hata waliokuwa wabunge wa Chadema wamesema waliambiwa wachangie michango kwa ajili ya uchaguzi mkuu kipindi cha kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020. Kukafunguliwa akaunti maalum, lakini wamelalamika kwamba zile pesa zimechukuliwa kwa ajili ya matumizi ya watu ambao wako ndani ya Chadema. Mpaka wabunge wanalalamika wa chama kikuu cha upinzani. Hivi kweli tunataka tuwapuuze watu hawa kwamba ni wajinga, ni wapumbavu, labda hawana akili, hawajui nini kinachofanyika? Hivi Watanzania tunafika mahali tuwapuuze mtu ni mheshimiwa mbunge, anaamua kutoka, anabwaga manyanga, anauacha hata ubunge, anasema huku tunafanywa kama vile ni misukule, kwamba ni wajinga. Mwita Mwikwabe Waitara alikuwa mbunge huyo, akatoka, msomi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, akaamua kurudi CCM kwa babake na mama yake baada ya kuona ujinga kule hataki kufanywa kuwa msukule. Kuna ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu James Ole Millya alikuwa mbunge wa Simanjiro. Nimesoma naye Orevo huyu. Alikuwa mbele yangu darasa moja kule kwetu Kasulu Kigoma. Amebwaga manyanga, msomi, mwanasheria, graduate wa chuo kikuu cha Tumaini na chuo kimoja pia nchini Afrika ya Kusini. Msomi huyu, kama ni Ulaya alianza kwenda Ulaya zamani sana James Ole Millya. Akasema Chadema wanatufanya misukule. Akabwaga manyanga kabla ya ubunge kuisha, akaamua kuacha ubunge, akarudi CCM. Bahati nzuri wananchi wakamwamini, wakamchagua tena kuwa mbunge. Tunayo mifano ya wabunge wengine wakina Dr. Mollel wa jimbo la Siha, walikuwa Chadema wote hawa, wakabwaga ubunge, wakaamua kurudi, wakaingia CCM. Hivi kwamba wote hawa ni wajinga? Wakina Pauline Philip Gekul alikuwa mbunge wa Chadema kule Babati, na nilikuwa naye bungeni, namfahamu kama mtu mwenye misimamo mikali. Lakini amefika mahala tumeingia naye bungeni mwaka 2010 mpaka 15, na baadaye tena akachaguliwa yeye mwaka 2015. Amebwaga manyanga tena, yule alikuwa mbishi yule mama yule. Tunachangishwa michango, tukihoji tunaambiwa sisi ni wasaliti wanapohoji mambo ya msingi. Hakuna demokrasia ndani ya Chadema. Wanajitanabaisha kujiita chama cha demokrasia na maendeleo. Hakuna cha demokrasia wala hakuna cha maendeleo. Hayati Mao Zedong aliwahi kusema no research no right to speak, kama hujafanya utafiti usizungumze. Lissu anapaswa kwenda kusoma, kutafuta taarifa za kiuchumi duniani. Asome taarifa za IMF, asome taarifa za Benki ya Dunia, World Bank, asome taarifa za taasisi kama za Central Intelligence Agency, CIA. Wanajadala lao moja wanaliita World Fact Book. Huwa wanafanya hawa tathmini za kichumi. Kwa mfano, iko ripoti moja ya Central Intelligence Agency ya mwaka jana na mwaka juzi inasema taifa ambalo duniani ambalo lina deni kubwa kuliko taifa jingine ukilinganisha na ukubwa wa uchumi wake, yani GDP, Gross Domestic Product, ni Japani. Japani ana deni la asilimia 234. Sasa hivi 237, nilikuwa naangalia juzi. Asilimia 237 ya GDP yake, ya ukubwa wa uchumi wake. Sawa? Marekani anaonekana na deni la asilimia 107 ya GDP yake. Kenya ana asilimia sijui 51. Anakuja Burundi naye yuko kwenye 40 sijui 47. Anakuja sijui Rwanda na Uganda sijui ana asilimia 42. Tanzania tuna asilimia 37.8 kama sijasahau ya GDP. Nenda Uingereza wana asilimia 82. Nenda mataifa kama ya Ubelgiji asilimia sijui 137. Nenda hawa wenzetu hapa Msumbiji wana asilimia sijui 100 na ngapi. Kwa hiyo kuna vitu vingi watu wanafanya propaganda kuweza kuja kuliadaa taifa. Lakini hata hivyo kukopa sio dhambi. Issue ni unakopa kwa ajili ya nini?
Ukikopa mfano unajenga viwanda ambavyo baadaye unakuja kutoa ajira kwa wananchi wako, kuja kusababisha maendeleo ya watu, kuna dhambi gani? Japani ana deni kubwa ukilinganisha ukihusianisha na ukubwa wa uchumi wake, lakini anakopa Japani, anawekeza kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia. Sisi ni wakina nani mpaka wakati mwingine kwamba tusiende kukopa? Lakini kukopa kisha unalipa na unafanya vitu vyenye maana, kuna dhambi? Hakuna dhambi. Ndio maana hata matajiri wanakopa na hata mtu mmoja mmoja anakopa. Hawa hawa wanaozungumza wenyewe kwanza wakopaji wazuri wakiwa wabunge, nenda kaangalie, nenda CRDB, nenda NMB, nenda na taasisi nyingine. Ukikuta kina Mbowe hawana madeni, ukikuta kina Tundu Lissu hawakuwa na madeni, ukikuta wale akina Halima Mdee, akina John Mnyika hawakuwa na madeni, njoo unishike uchawi mimi. Nayazungumza kwa sababu najua nimekuwa mbunge, tumekopa nao. Kuna watu wanasema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 5 kwamba imewatelekeza wafanyakazi. Na hasa kinachozungumzwa hicho ni kwamba pengine kwamba hawajaongezewa mishahara. Lakini ukweli ni kwamba serikali hii haijawatelekeza wafanyakazi na inawajali wafanyakazi. Wewe, mimi na yule ambaye anatutazama na kutusikiliza sasa hivi atakubaliana nami kwamba serikali imekuwa ikifanya juhudi za kupunguza kiwango cha kodi aliyokuwa anakatwa mshahara kwenye mshahara. Hata hivyo, zamani tunajua tulikuwa tunaongezwa mishahara wafanyakazi. Na mimi nimewahi kuwa mtumishi wa umma, tena mwalimu. Nimefanya kazi kama mwalimu miaka 7 manispaa ya Kigoma Ujiji. Tulikuwa ukisikia kwamba nyongeza ya mshahara imetokea, unasikia mtu ameongezewa pengine shilingi 15,000, shilingi 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000. Sawa? Na kuna wakati ilitokeaga watu wakapata laki moja, mara chache sana. Hivyo ndio vilikuwa viwango vya nyongeza vinavyoongezwa kwenye mshahara. Lakini unaongezewa viwango hivyo, halafu mfumuko wa bei unakuja kuwa ni mkubwa huku kwenye bidhaa na huduma. Bidhaa ya shilingi 200 inakuja kuuzwa shilingi 300. Au bidhaa ya shilingi 10,000 inakuja kuwa shilingi 15,000 au shilingi 20,000. Ukiongezewa shilingi 20,000, halafu mfumuko wa bei ni mkubwa, inamaliza matatizo yako au inatatua tatizo lako ambalo linakukabili wewe ambaye ni mtumishi wa umma kama mimi? Kwa tatizo linakuwa liko pale pale. Sasa nini ambacho mimi labda najaribu kuweza kumtafsiri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli? Watanzania tunapaswa kuwa wazalendo kwa taifa letu. Rais Magufuli ana dhamira njema na wafanyakazi wa nchi hii huko baadaye. Licha kwamba amefanya kwa kuwapunguzia kodi watumishi ambayo inakatwa kwenye mishahara, lakini mipango mingine naiona baadaye ambayo iko ndani ya nia njema ya Mheshimiwa Rais huyu. Rais Magufuli amefanya tathmini ya kiuchumi kwa kushirikiana na wataalamu walioko karibu yake, walioko serikalini. Inaonekana kabisa, na mimi naliona hili, hali ya ukuaji wa uchumi wetu sawa sawa haikuwa nzuri sana kuweza kusema kwamba utawaongezea watumishi maslahi makubwa sana kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo akaona kwamba, najaribu kuweza kumsoma, ameona kwamba ni vizuri awekeze sana kwenye kujenga miundombinu ya msingi ya ukuaji wa uchumi. Yaani kutengeneza mazingira yatakayochagiza ukuaji wa uchumi katika nchi, ili uchumi ukiimarika vizuri, tuna vyanzo vya uhakika vya mapato ya serikali. Ndio anakuja anaongeza mishahara mizuri na minono ambayo yakuja kuwasaidia wananchi hawa huko baadaye. Kiongozi makini ni yule ambaye anaweza kuliangalia taifa lake limetoka wapi, liko wapi na linataka kwenda wapi. Ukitaka kuwa kiongozi ambaye unataka kuwafurahisha wafanyakazi kila wakati au Watanzania wote kila wakati, Ipo siku yatakushinda na nchi itakufia. Nchi hii ilionekana na wafanyakazi takribani wasiofika milioni 1 katika sekta ya umma. Sasa nataka mimi na wewe tujiulize, nchi hii ina Watanzania wangapi? Nchi hii sasa hivi inatajwa ina takribani Watanzania milioni 60. Watumishi wa umma ukiangalia kwamba kwenye kulipa mishahara serikali imekuwa inatumia kila mwezi kwa ajili ya watumishi wa umma takriban shilingi bilioni kama 700 hivi kwa mwezi. Takriban shilingi bilioni 700. Hii ina maana gani? Kila mwezi, maana watumishi wa umma pekee yetu, na mimi nimo, tumekuwa tunatumia takribani nusu ya pato la serikali kila mwezi. Ina maana Watanzania takriban milioni 59 wanabaki wanaishi kwa kutegemea nusu ya pato la serikali, sawa sawa, kila mwezi. Na hivyo hivyo kwa mwaka mzima Watanzania milioni 59 wanabaki wanatumia takribani nusu ya mapato ya serikali kila mwaka, huku watumishi ambao watufiki milioni 1 tunajikuta tunatumia nusu ya pato la serikali. Na mapato haya yanatoka wapi? Ni kodi za Watanzania. Sasa natoa wito kwa watumishi wenzangu wa umma, sawa sawa, tuamini kwamba Rais Magufuli ana nia njema. Anachokifanya sasa hivi anawekeza kwenye kujenga miundombinu msingi ya kukuza uchumi, na baadaye ataongeza maslahi ya wafanyakazi, nyongeza za mishahara, huku akiwa na uhakika wa chanzo cha kuweza kupata hizo fedha za kuongeza mishahara ya wafanyakazi. Na zitatoka wapi? Zitatoka kwenye bandari, kwa sababu tunapanua bandari zetu. Tunaona kazi inayofanyika pale bandari ya Dar es Salaam kwenye gati namba 13 na 14 kuanzia 12 wanajenga. Bandari ya Mtwara inaimarishwa, bandari ya Tanga Mwambani kule inaimarishwa, sawa sawa. Ujenzi wa reli huko pesa zitatoka nyingi kupitia ndege na watalii wataflow wengi. Nidhamu ya kudhibiti wizi na uporaji wa fedha zinazokusanywa na serikali inaimarishwa. Tutatoboa tu. Dunia imesheheni watu ambao wanapenda starehe, lakini huyu mzee ameishi kauli yake ya kusema ya hapa kazi tu. Anaamini katika kazi na kwamba kazi ndiyo kipimo cha utu, tufanye kazi kwa maslahi ya taifa letu. Kwake kula bata sio kipaumbele, sio kipaumbele. Yeye amekuwa hata kama ameona pengine amefanya kazi amechoka, atakimbia zake kwenda Chato kijijini kwao walikozaliwa, ambako hata hivyo anapunguza matumizi makubwa ya kumtunza yeye mwenyewe kama rais. Kuna wakati kusafiri kwa ndege hizi, mashirika ya ndege kama ya Emirates, Qatar Airways, British Airways, Swiss Air, KLM, mashirika ya makubwa makubwa haya, kuna wakati inategemeana na season hasa kwenye nani ya utalii na huko hali ikoje huko duniani, mfano Marekani. Kuna wakati ilifika tiketi ya mtu mmoja, kwa sababu rais au hao watu executives wa serikalini, ili kumsafirisha, mfano mtu anaitwa mbunge wa business class au first class, ifika tiketi shilingi nani dola 6,000. Dola 6,000 ni shilingi ngapi za Kitanzania? Sema mwenyewe. Sasa hivi rais anasafiri na watu wangapi? Lazima aende na walinzi. Hivi anaokoa pesa kiasi gani kwa ajili ya ustawi na manufaa ya wananchi hawa? Kuacha kwake kwenda kusafiri huko, kwenda kupumzika huko London na kwingineko, kuacha kwake kwenda huko hata kutibiwa huko, maana hata wakati mwingine kama ameugua, rais anakwenda kucheki afya yake kwenye hospitali zetu. Amewekeza kwenye kuimarisha sekta ya huduma za afya hapa nchini ili watibiwe hapa hapa. Tumeshuhudia mama yetu mke wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Janet Pombe Magufuli, alipougua alienda kutibiwa wapi? Si Muhimbili, akalazwa. Tumeshuhudia. Hivi kuna uzalendo mkubwa kama huo? Watu wamefika mara mpaka wanamwonea wivu eti kwamba serikali kuamua kujenga uwanja pale kama vile imekuwa kama vile ni anasa. Ni mambo ya kipumbavu, mambo ya kishamba hawa ambao wanaponda masuala haya. Huyu rais huyu ni wa mfano, na nikwambie anaokoa fedha nyingi sana kwa kudhibiti safari za nje, na hajadhibiti yeye peke yake, ni pamoja na watu wengine. Wabunge tulikuwa tunasafiri sana miaka ile, Na vitu vingine nikwambie, na rais amekuwa akisema, vitu vingine tulikuwa tunakwenda huko kufanya ni vitu ambavyo pengine havina tija kwa taifa. Hivi kwa mfano tumekuwa kuna safari tunasikia kwamba safari za mafunzo labda kwa wabunge au safari za mafunzo kwa viongozi wengine kwenye wizara, wakurugenzi mbalimbali. Kila mwaka unakuta wanatenga bajeti kwa ajili ya kwenda kufanya mafunzo nje. Kuna sababu gani? Kama kuna watu walienda mwaka jana wakaenda kupata mafunzo hayo, kwa nini hao wasihawilishe mafunzo wakawafundisha wenzao wakawarithisha ujuzi na maarifa ili wakaweza kuyafanya hayo? Magufuli amekuwa kiongozi kwa kweli mwema sana, anaishangaza dunia. Tangu ameingia madarakani, kwanza hajawahi kwenda nje ya bara la Afrika. Huyu mzee watu wamtazame hivi hivi, pengine ni watu wachache wasiomjua huyu mzee, lakini sisi ambao tumebahatika kuweza kuwa naye, nikiwa mbunge, nilikuwa mjumbe wa kamati ya bunge ya miundombinu, yeye akiwa waziri wa ujenzi, tulikuwa tunamkagua, tunakagua wizara yake, alikuwa anawajibika kwetu. Ninaelewa misimamo yake huyu mzee. Hakupenda kuona shilingi yoyote ikichezewa. Na pale baadhi ya wabunge walipojaribu kuweza kumyumbisha alisimama. Mawaziri wengine huwa ni waoga kwenye kamati za bunge, lakini yule mzee alinyoka. Na mimi nilipenda kuweza kumpigia makofi. Nilikuwa nampigia makofi anapoonyesha misimamo yenye tija katika taifa hili. Watanzania wawe na imani sana na huyu mzee. Kitendo tu hiki cha kutokupenda kwenda kula bata huko nje, tumuone huyu mzee ni kitendo cha kishujaa, ni kitendo cha kijasiri. Amedhihirisha kwamba sio mbinafsi. Anaokoa fedha nyingi ambazo ndio zinakuja kuja kujenga vituo vya afya, zinakuja kuja kujenga madarasa. Angalia, amekamilisha mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria, Kikwete aliufikisha mahali fulani kule Shinyanga. Magufuli tunaona anayetoa kwa kasi anapeleka mpaka Tabora. Na tunasikia upo uwezekano yale maji yakapelekwa mpaka Singida, pelekwa Dodoma na kadhalika. Watanzania wanataka maji. Yote yanawezekana kwa sababu ameacha kwenda kula bata huko duniani huko. Hatuna rais wa kula bata, hatuna rais wa kula bata, tunaye rais wa kupiga kazi kwa maslahi mapana ya wananchi. Lakini kwa sababu ya kutokana na ambavyo amedhibiti wizi wa rasilimali zetu, na hao watu wengine tumekuwa tunasikia wakishirikiana na watu ambao tunawaona ni kama vibaraka wao, ni bora hata siende huko, acha wawe na wawakilishi mabalozi wetu wafanye kazi. Na hapa ameonyesha kwamba ile separation, ile separation of power, amepeleka, ameamini kwamba mabalozi wanaweza kufanya kazi ambazo angefanya rais. Wanafanya kazi yao. Na nawapongeza mabalozi wetu, wanafanya kazi nzuri, wanaiwakilisha nchi yetu vilivyo. Wana uhusiano wetu umezidi kuimarika, ndio maana tumefungua mpaka balozi nyingine mpya ambako tulikuwa ikuwa na balozi huko Israeli, Algeria, sijui na Nigeria. Kazi ya kuongoza watu sio nyepesi. Natambua kwa mfano hata ni sawa na watu ambao wanatafuta kazi ya urais hawajui ukuu na ukubwa wa dhamana ile. Hata wengine ambao wanadiriki kuingia kwenye kutafuta ubunge na wengine pengine wakitumia rushwa na kadhalika, hawatambui dhamana ya kuwa wabunge kama viongozi. Mtu mkweli na mtu mzalendo wa kweli hawezi kuwa fighter wa kutaka kulazimisha kwamba lazima yeye awe rais au lazima yeye awe mbunge au lazima yeye awe mkuu wa wilaya au lazima yeye awe nani, kama anatambua ukuu na uzito wa nafasi hizi za kuongoza watu kwa maslahi mapana ya umma. Socrates aliwahi kusema, to know is to do and to do is to know. If you know you live it. Kwamba kufahamu ni kutenda na kutenda ni kufahamu. Na kama unafahamu kwamba jambo fulani linapaswa kuwa na katika namna fulani, basi nakubidi uishi hivyo ambavyo linakupasa uweze kuliishi. Natoa wito kwa Watanzania kupiga kura kwa kumchagua kiongozi ambaye anaendana na wakati wa sasa. Wakati wa sasa ni wa kulinda rasilimali za nchi yetu ili ziweze kulinufaisha taifa hili. Wakati wa sasa ni wa kujenga heshima ya Tanzania iliyokuwa imepotezwa, iliyokuwa imetokomezwa na watu wachache kwa maslahi yao binafsi. Wakati wa sasa unamtaka kiongozi ambaye akisimama mahala anasema jambo dunia inasikiliza.
Dunia inasimama inasema kweli Tanzania wana kiongozi. Mtu huyo ambaye anaweza akasimama na kuvaa viatu hivyo ni Daktari John Pombe Joseph Magufuli, mtoto kutoka pale Chato. Kwa hiyo Watanzania tunapaswa kutambua John Pombe Magufuli ni rais ambaye anahitajika hivi sasa. Hao wengine wabaishaji ambao wanatuletea mambo ya hovyo hovyo wakataeni mapema. Hawana nia njema na taifa hili, wanataka kuliuza taifa letu.
Makala hii tamu kama mtindi wa mama imekufikia kwa udhamini wa Asam Oil, wauzaji wa petroli na diesel. Sheli zao ziko Songea, Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia wanatoa huduma ya usafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima na kuuza vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki. Tumia huduma za Asam Oil wapate nguvu zaidi kudhamini kazi zetu, ili jamii iendelee kukombolewa kifikra, kwa sababu maisha ni kutafuta na si kutafutana. Wapigie basi kwa namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 774 66 66 66 au wacheki Instagram @asamoil.co.limited na email yao ni info@asamoil.co.tz. Save oil, save the future.